Ingieni ndani ya neema iliyowaficha. Hii dunia iko nyakati za mwisho, yote yaliyotabiriwa tumeshayaona, yote yaliyotabiriwa tumeshayaona. Binti yangu, mjanja, kijana mwenzangu, kwa nini uhangaike katika ukahaba? Kwa nini uhangaike katika uzinzi wakati neema ipo wazi, wakati neema imefunuliwa, wakati neema iko wazi? Neema ni Yesu Kristo, neema ni Yesu Kristo, neema ni Yesu Kristo. Kubali neema hii ingie ndani yako, ibadilishe maisha yako, ibadilishe historia yako. Hii neema ikiingia, hata ungekuwa shangudoa kiasi gani, hata ungekuwa kahaba kiasi gani, ikiingia neema hii inabadilisha, inabadilisha, inabadilisha. Hizi ni nyakati za mwisho. Kubali neema ya Mungu ingie ndani yako, kubali neema ya Mungu ingie ndani yako. Yote yaliyotabiriwa na manabii tumeshayaona, yote yaliyotabiriwa na manabii tumeshaona. Watu kupenda pesa kuliko Mungu, watu mnapenda pesa kuliko Mungu, wakati Mungu yeye ndiye mtoaji wa hizo pesa. Kwa nini upende pesa? Kwa nini upende pesa alafu Yesu unamkataa? Alafu Yesu unamkataa? Unayamkini unalalamika katika ndoa yako, ni kwa sababu yamkini una shida katika ndoa yako ni ya muda mrefu, hujaruhusu neema ingie ndani yako, ndio maana unahangaika, ndio maana unapata shida, ndio maana unaishi maisha ambayo sio yako. Shetani anakuonea, shetani anakuonea. Ni kwa nini usikubali huyu Mungu, hii neema ingie ndani yako, iliyonibadilisha mimi ikubadilishe na wewe, iliyonibadilisha mimi ikubadilishe na wewe. Kubali neema hii ingie ndani yako. Nyakati hizi tunaona mabinti walio kama mimi wanatembea na watu walio kama baba zao. Ni kwa sababu gani? Hawajaruhusu neema ya Mungu ingie ndani yao. Lakini tulio na neema tunaishi ndani ya neema, tunaishi kwa Yesu, tuna amani tele, hatuteswi, hatuhangaiki, hatuna shida, kwa sababu tunajua neema iko ndani yetu, kwa sababu tunajua huyu mwanaume alikufa kwa ajili yetu, tunamjua huyu aliyetufilia, ndio maana hatuna shida. Wewe kwa nini uhangaike wakati neema ipo? Neema iko wazi mama yangu, neema iko wazi dada yangu, neema iko wazi kaka yangu. Mkubali Yesu, kubali neema hii ingie ndani yako, kubali neema hii ingie ndani yako, kubali neema hii ingie ndani yako. Ni nyakati za mwisho, nyakati za hatari, nyakati zilizojaa uovu. Watu tunaona dada zetu tunawalilia, mje kwa Yesu, acheni ukahaba, acheni uzinzi, acheni. Yesu anawapenda, anawaita Yesu, anawaita. Neema iko wazi, haijafungwa bado, neema iko. Kuna wakati ambao utakuja, hii neema itakuwepo. Mtatamani hata mtu aje awahubirie, mtatamani hata watu waje wahubirie, lakini hamtaona kwa sababu neema itakuwa imeondoka, kwa sababu huyu mwanaume atakuwa ashalinyakuwa kanisa. Ni kwa nini uteseke? Tunalia kwa sababu yako, tunashindwa kutulia mioyo yetu, tunatamani wewe uokoke, tunashindwa. Yamkini sasa hivi tungekuwa tunaendelea na ibada, lakini Mungu, mioyo yetu inalia kwa sababu yako, mioyo yetu inavuja damu kwa sababu yako, dada yangu unayeteseka katika huo ukahaba, unayeteseka katika huo uzinzi. Kaka yangu, ninakusihi mgeukie Yesu, acha hizo tamaa za kidunia, sitakupeleka jehanamu, sitakupeleka jehanamu. Acha, acha dada yangu, mkubali Yesu aingie ndani yako, kubali neema ya mwanaume ingie ndani yako, ibadilishe maisha yako. Unatuona tunadunda, Unatuona tunapendeza, ni kwa sababu ya hii neema. Wengine mabinti wapo kama sisi, lakini wamechoka, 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 lakini sisi tuliokubali kupokea hii neema, ndio maana tunadunda, ndio maana tuna survive kwa sababu ya hii neema. Si akili zetu, si uwezo wetu, ni mwanaume huyu, ni neema hii ya Yesu, ni neema imetubeba, ni neema, ni neema mama yako, ni neema baba yako. Yamkini Ndoa yako inakusumbua. Yamkini ndoa yako inakusumbua, yamkini una shida mbalimbali, una shida ya changamoto ya muda mrefu. Ni kwa sababu hujakubali mwanaume aingie ndani yako, abadilishe maisha yako. Hujakubali neema ingie ndani yako, ibadilishe maisha yako. Kubali mwanaume huyo aingie ndani yako. Dada yangu, kwa nini uteseke? Kaka yangu, kwa nini uteseke? Kwa nini kaka yangu? Kwa nini mama yangu? Mama zetu siku hizi wamegeuka, wamegeuka, wanatembea na watu ambao ni sawa na watoto wao. Jamani, dunia imefika mwisho. Jamani, dunia imefika mwisho. Ingieni katika neema, ingieni katika neema. Neema yenyewe ni Yesu Kristo. Kubali Yesu aingie ndani yako, abadilishe maisha yako. Wewe dada yangu, umekuwa kila siku unageuza kama chapati, leo bai, kesho bai. Haya sio maisha ambayo Yesu amekupangia. Wewe ni mtumishi wa Mungu, hata kama umezini kiasi gani, hata kama umefanya uchawi kiasi gani, hata kama umeua watu wangapi, kubali neema hii ingie ndani yako, ikusamee makosa yako. Ukikubali na kuachilia kwa moyo wako, Yesu anakuona, atakurehemu. Nimekuambia kwamba unaotuona hapa hatukuwa watakatifu, hatukuwa watakatifu hata kidogo. Yamkini hatukustahili hata kusimama hapa, lakini kwa sababu ya hii neema, ya hii neema, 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 neema hii imetupa nguvu, imetupa neema, na ndio maana nimesimama hapa, ni maana nimesimama hapa, ninazihubiri habari za mwanaume Yesu. Yamkini na mimi ningekuwa na michanganyo leo nisingesimama kulihubiri jina la Yesu. Nimehakikisha kwamba ninayo neema ndani yangu, nimehakikisha kwamba yuko mwanaume Yesu ndani yangu aliyebadilisha maisha yangu, na ndio maana nimekuletea hii neema. Ni bure dada yangu, ni bure kaka yangu, haihitaji gharama, inahitaji moyo wako tu, inahitaji moyo wako tu. Umpokee Yesu abadilishe maisha yako. Tunashinda kutulia, tunashinda kukaa katika nyumba zetu, ni kwa sababu Bwana anatafuta mtu katika magorofa. Ni Bwana anatafuta mtu magorofani hapa. Tumekuja mara nyingi, tumekuja nyakati tofauti, lakini hatuchoki. Wangekuwa ni watu wengine wangechoka. Hatuchoki kwa sababu Bwana ametuagiza kwamba kuna moyo wa mtu, kuna nafsi ya mtu mmoja anaitafuta hapa magorofani, kuna nafsi ya kijana mmoja anamtafuta hapa magorofani, kuna nafsi ya mama mmoja anaitafuta hapa magorofani. Mkubali Yesu, mkubali Yesu siku ya leo. Hahitaji gharama, hahitaji fedha, hahitaji chochote, anahitaji tu moyo wako. Kubali neema hii ingie ndani yako, ibadilishe maisha yako, ukatae hizo anasa za kidunia, tamaa za mwili, ulevi, ukahaba, uzinzi, uchawi, vyote hivyo Yesu anabadilisha, anabadilisha. Njoo kwenye neema hii, njoo kwenye neema hii, njoo kwenye neema hii. Wenzako jamani, mabinti wenzangu, wenzenu jamani, tumejificha kwenye neema, tumejificha kwenye neema ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Yesu Kristo. Ndio maana mnatuona hatutangitangi kama wengine, ndio maana mnatuona hamjawahi kutukuta hata katika gesti, ni kwa sababu ya Yesu tuliyembeba, ni kwa sababu ya neema hii inayotupa neema ya kushinda, inayotupa neema ya kushinda, neema inayotuwezesha kushinda tamaa za kidunia kama ulevi, uchawi, uzinzi, ukahaba. Vyote hivyo Yesu anabadilisha, anabadilisha mwanaume Yesu, anabadilisha mwanaume Yesu. Dada zangu, kaka zangu, yamkini mnadanganyika, yamkini mnadanganyika. Ninataka niwaambie, jifisheni kwenye neema, jifisheni kwenye neema. Hapana Yesu, hapana Yesu. Mnateseka ni kwa sababu hamjakubali neema ya Mungu ingie ndani yenu, ibadilishe maisha yenu, ibadilishe historia zenu. Nimewaambia kwamba mimi nilikuwa sistahili, sikustahili mimi, ila neema ya Mungu ilipoingia ndani yako imebadilisha maisha yako, imebadilisha historia yako, imebadilisha kila kitu katika maisha yako. Neema hiyo ni Yesu Kristo, ni Yesu aliyekufia msalabani, aliyekufa Kwa nini usikubali hii neema ikutengeneze? Kwa nini usikubali hii neema ingie ndani yako ibadilishe maisha kama ilivyotubadilisha? Kaka zangu sasa hivi wamekuwa, yani nyakati za mwisho, yani wamekuwa na vitu vya ajabu jamani. Kaka zangu mnaonisikiliza, mmekuwa na vitu vya ajabu. Yaani kweli mnaenda kutembea na watu walio, yani aliyekuzaa ni sawa na mama yako, alafu na wewe unasema nina wivu, sijui ananipa hela. Njoo kwa Yesu, Yesu anagawa hela hizo. Njoo kwa mwanaume Yesu, Yesu anagawa hela hizo. Kwa nini uteseke katika uovu uzinzi? Kwa nini uteseke katika uovu uasherati? Yupo mwanaume anayebadilisha historia za watu, yupo Yesu anayebadilisha historia za watu. Msikubali kutengeneza, msikubali kutengenezwa na shetani, kubalini kutengenezwa na huyu mwanaume Yesu aliyetutengeneza, aliyetutengeneza. Wewe dada zangu sasa hivi ni mabinti wadogo, lakini wanaonekana kama wamama. Ni kwa sababu gani? Hawajakubali neema ingie ndani yao, hawajakubali huyu mwanaume aingie ndani yao. Wadogo zangu, dada zangu, kaka zangu, mama zangu, baba zangu, ninawasihi ingieni kwenye neema. Neema hii ni Yesu, ingieni kwenye neema. Hizi ni nyakati za mwisho, hatutamani kuona watu kipindi sisi tunaenda juu, wao wanalia huku chini. Jamani, sio vizuri, jamani, sio vizuri. Tunalia kwa sababu yenu, ndio maana hatuchoki kwa sababu yenu. Wakiokoka Tanzania nzima, hamtatuona hapa tukipiga injili, hamtatuona mtu akiacha. Yaani Tanzania nzima ikiokoka, dunia nzima ikimjua Yesu, hatutahubiri kwa sababu wote tutakuwa na uhakika wa kwenda mbinguni, kwa sababu yote tutakuwa na uhakika wa kwenda mbinguni. Tunakuja kuhubiri hapa kwa sababu tumeona maasi yanayofanyika na dada zetu na mama zetu na kaka zetu. Mnatufundisha nini sisi? Mnatufundisha nini sisi? Alafu wa mama mnaanza kulia kwamba Mungu, kizazi changu, wakati wa mwenyewe ulikuwa na hiyo tabia na haujaacha hicho, haujaacha hicho. Alafu naanza kusema watoto wa siku hizi eti wamebadilisha na miendo, eti ni kwa sababu yako. Tengeneza na Mungu ili uzao wako uwe salama. Tengeneza na Yesu ili uzao wako uwe salama. Tengeneza na Yesu ili maisha yako yawe salama. Unateseka ni kwa sababu ya hujakubali hii neema ingie ndani yako. Unaona hapa kuna wanandoa hapa hawajawahi gombana kama hivi. Kila siku tunasikia marumbano, kila siku tunasikia marumbano. Ni kwa sababu haujaruhusu neema ingie ndani ya ndoa yako, haujaruhusu neema ingie ndani ya maisha yako, haujaruhusu neema ingie katika familia yako. Halafu muda mwingine mnakuwa mnaonea watoto, mnaanza kusema watoto wamekuwa na tabia mbaya, wakati wewe mwenyewe haujatengeneza na Mungu. Wewe mwenyewe una familia yako, lakini una mchepuko. Wewe mwenyewe una familia yako, lakini una kimada huku nje. Unatafuta nini wakati Yesu amekupa huyo mwanamke mzuri, amekupa huyo mwanamke mzuri? Kwa nini uteseke katika ndoa hiyo? Kwa nini upate shida katika ndoa hiyo wakati neema iko wazi? Neema imefunuliwa, haijafungwa bado, haijafunga. Neema iko wazi, inawataka watu wa magorofani, inawataka watu wa magorofani watengeneze na Bwana, watengeneze na Yesu, watengeneze na Yesu. Hatutajisikia vizuri jamani, wakati wengine tunaenda mbinguni na wengine ambao tunawahubiria mnatutazama, mnaikataa hii neema, mnaikataa hii neema, mtabaki kusema kwamba alisema yule binti, alisema yule kijana, alisema yule mama. Kwa nini iwe inge? Kwa nini iwe ninge wakati neema bado iko wazi? Inakutaka wewe ubadilishe maisha yako, ubadilishe mienendo yako, ubadilishe maisha yako, ubadilishe. Mama zangu, ninawasihi njeni kwenye neema ili watoto wenu tukombolewe. Ni kizazi cha hatari, kizazi kilichojaa maasi. Vijana wameharibika, mabinti wameharibika. Mama zetu njooni, mwalilie watoto wenu, mwalilie watoto wenu, mwalilie watoto wenu, mwililie Tanzania, mwililie Tanzania hii. Wenyewe ana uchungu wa kulia ni mama Aliye na uchungu wa kulia ni mama. Wewe mama ukiokoka unaweza ukalia mbele zako, Mungu nahitaji mume wangu aokoke, na mume wako akaokoka. Chanzo ni wewe mama, okoka kwanza wewe, ili familia yako iwe huru, ili familia yako ikombolewe, ili uzao wako ukombolewe, ili familia yako iwe huru. Unateseka ndani ya ndoa, unateseka ndani ya familia, ni kwa sababu haujaruhusu neema ya Mungu ingie ndani ya maisha yako. Mnaowaona hapa wasingekuwa ni neema ya Mungu, yamkini tusingekuwa nao.
Amen.
Yamkini tusingekuwa nao, yamkini ndoa zao zingekuwa zimevunjika, lakini kwa sababu ya
Ndio. Amen.